Brand is a big deal. Yeah.
Hivi ilikuuma sana kuona watu wanamwataki FEITOTO baada ya kukosa kiatu na baada pia ya timu yake kufungwa na Yanga Zanzibar. Niona mpaka uliweza kuandika pia. Ilikugusa kwa namna gani hasa ile?
Ilinigusa sana. Kwanza sitaki hata wamseme Fei. Yaani mimi sitaki yule wamseme Faisal. Namuitaga my Faisal. And I love him, nampenda Fei. He's a good football player. He's a good like midfielder. He's a good midfield. Na ametuonyesha kwamba unaweza ukapigwa mawe lakini kupitia mawe hayo ukajijenga. Umeona msimu ulioisha the way ambavyo alifunga mabao mengi, mabao 16 sio mangapi. Kwanza hata wanapompiga piga vile mabutibuti uwanjani, I'm like, jamani msiniumizie, msiniumizie jamani, I love Faisal. Nampenda siku nyingi, lakini nimekuwa nikimtetea eh? Kama unafuatilia, kila mtu ana mchezaji mpira wake anayempenda. Alikuwa anampenda Clatous Chota Chama, Triple C wenyewe wanamuita Mwamba, na bado nampenda. Nampenda Faisal Toto. Sio shabiki sana wa Aziz Ki eh? Sio shabiki sana wa Aziz Ki. Lakini I have wachezaji nawapenda wa Young Africans, Mkude yule Jonas Mkude Nungu Nungu, nampenda Job, nani Job? Yeah, he's very cute. Nampenda as well. Nafuatilia mpira. Watu wanasema ah, wewe baki kwenye unaweza kufanya kipindi cha mahusiano ukawa unapenda mpira, ni kama hobby. Ndio maana unakuta kina Kim Kardashian wana timu wanazozipenda, na nafuatilia kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ya mpira, yani najua kabisa naweza nikanaelezea vitu wanaume naongeaga nao kuhusu mpira.
Linzi.
Hey, are you serious? Kumbe you know. I'm like, huh? Mpira ni kama mtu anavyopenda muziki, anavyopenda vitu vingi. It's just a hobby for me. So mimi ni shabiki wa Yanga, by the way. Mimi ni shabiki wa Yanga and I love the Young Africans a lot, but I love Faisal Toto as well. Ujue unaweza ukawa na mchezaji wako unayempenda, lakini sio ukawa sio timu ile. Ndio hivyo, mimi nampenda Fei, I love him a lot. I'm a fan of his work, miguu yake ya dhahabu anavyocheza mpira na ni mchezaji mzuri, lakini ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo Yanga wakiwa wanakosea, eti mimi niwe tu Yanga lialia tuseme ukweli, ah we. Aka nyinyi mmemalizana na huyu mtu, mnamkalia kooni wa nini? Kwa nini ameandikiwa achezee Yanga forever? Kila mtu na choices zake in life. He has his own journey ambayo anataka kupursue, you know? Sio lazima eti mashabiki wanamzomea ushamba tu au sijui mnaita press, msemaji anamsema kwa kombe, mmeshinda kombe, hamna mambo mengine ya kuongea au kushangilia kombe, mmekaa tu Faisal. So it was like Faisal versus Yanga, seriously. It was about Azam wamecheza na nani? Kwa ile kupoteza ule mchezo haukuwa tu kwa Faisal, kwa ni kwa Azam. He did his part. Unajua ile siku Yanga walipelekeshwa. Yanga sio timu ya kupigana matuta. Yanga sio timu ya penalty. Mwenyewe tuseme ukweli, lakini ile siku kijasho kimewatoka. Sasa imagine Azam ipate management nzuri na kocha wazuri kama waliokuwa nao Yanga. Yanga wanaingia wapi? Kwa juzi ule mchezo wa juzi. Kwa wana mambo mengi ya kufanyia kazi as well. Waachane na kumsimanga mtu. Ana maisha yake ambayo ameamua kuyachagua, aishi nayo hayo. Mimi mwenyewe I support that. Mimi nimeondoka Clouds, lakini I respect Clouds. Kama mtu angekuwa ni respect na mimi ningefanyaje? Ninge react hivyo. Kwa hiyo I think they need to respect his decisions as yule sio mtoto, he's 26. They need to respect his decisions na wakamsupport kama kweli ni alikuwa kijana wao, na sio kumbully, kumtocha kwa sababu eti kanani. Nao wanaokuzomea leo wanasema ndo nakushangilia kesho. Mwisho wa siku waangalie mchezaji huyu wamembully, wamemfanyia kila wanachofanya, lakini kaenda alikuwa hivi na mchezaji wao waliomtoa nje ya nchi. Lakini pia wazawa wachezaji jamani wanalipwa vibaya, mimi ninavyosikia. Wachezaji wazawa bwana walipwe vizuri. Kwa nini unathamini watu wa nje? Kwa hiyo yeye Faisal alistand kwenye pitch yake kwamba this is what I want, na wachezaji wengine they need to stand on that as well. You know, lazima ujue brand yako na thamani yako, la sivyo utakuja kufa una bima ya afya, una nyumba.
Hivi imekuwa kama trend hivi. Watu nimeona pia nani Hamisa Mobetto pia yuko na Aziz Ki, ile ushikaji sana na nini, watu wakaconnect vidoti. Diva next sasa hivi atakuwa na FEITOTO. Hivi kuna nini hasa?
Sasa kwani mimi mbona nilikuwa namshabikia toka mwanzo Faisal before hata Hamisa na mambo ya Aziz Ki. Hata yani mimi nilikuwa namshabikia Faisal Way back. Hata ile harambee nilitumia kipindi changu kuchangisha harambee.
Ile kipindi ya
Kwa hiyo mtu hawezi kuconnect the dots bana. Ni kwamba ni season ya mpira, kila mtu anaongea mambo yake.
By the way, unaona Azizi na Hamisa wanaendana kwa kuangalia, lakini kwa sababu mapenzi kidogo na utaalamu nayo.
Wanaendana kama wenyewe wanapendana, wanaendana. It's about wewe mwenyewe na mwingine unapenda. Mimi nampenda Hamisa. I want her to be happy. Lakini mimi sio shabiki wa Aziz Ki. But he is good, like I'm not a fan of him. You understand? Lakini wao wenyewe kama they love each other, it's a good thing. Mbona mimi naona kaka wa watu wanaonekana mpole. Yeah.
Lakini Tanzania imekuwa ni kama ni kitu fulani hivi kigumu sana kuona labda mchezaji anadate na mtu mwenye fame kwenye career tofauti, lakini nje imekuwa ni kitu cha kawaida. Tunaona baadhi ya wasanii wengi, lakini kwa nini Bongo inakuwa ni kama like, watu wanashtuka hivi?
Sababu unemployment rate in Tanzania is very high. Watu hawana ajira, kwa hiyo wanafuatilia vitu ambavyo saa nyingine vina majibu tu ya wazi. Kila mtu ana haki ya kumdate anayemdate yeye, anayemtaka yeye kumdate. You have no right kusema this is right or wrong. Ni maamuzi ya mtu, as long as huyo mtu msaidii kulipa bili ya umeme wala maji, wewe unawashwa nini? Kuna ubaya gani Hamisa akimdate Aziz Ki? Si tunakuza familia. Kifaransa sasa hivi tutaanza kujifunza. Si ndio eh? So mimi naona tu watu tu hawanaga kazi sana labda. Ya radio ni mimi nafanya Lavidavi, kwa hiyo siwezi kufanya kipindi kama kile somewhere else. Ndio sheria ilivyo. Lakini being on TV kuigiza ni ndio maana hata nilifanya Zamaradi TV, sasa hivi niko DSTV ya.
Okay, sawa. Na juzi hapa nilimwona pia Harmonize alikuwa na event yake na mama akazungumza kuhusu masuala ya wasanii na nini. Ulikuwa miongoni mwa watu ambao pia ulipongeza kile, nikasema wow, Diva ni mtu amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye kwenye ukweli anazungumza ukweli eh. Ulikuwa ni mtu wa kwanza kupongeza ukasema wow, ni kitu kizuri. Mama pia akazungumza kuhusu kusafirisha wasanii. Leo pia na wewe umejump huko na nini. Hii imekuwa ni kama sababu, maana imekuwa ni kama muda mchache tunaona nimekuona umeingia kwenye movie.
Hapana, nilifanya reality TV show and I got paid hela nzuri Zamaradi alinipa for that na kunijali na kunipenda. Mwenye nampenda sana. Yes, kwenye swala la uigizaji hasa hasa mimi napenda muda mrefu na nilikuwa inspired na Kim Kardashian. Yes, and then lately nimeona Tiwa Savage ana ile movie. So I was like, oh damn. And even when I watch like Netflix, I'm like, damn, I want something like that. I really want to have my own TV show, maisha yangu, whatever, kuigiza, whatever. Yeah.
Ni vitu gani hasa ambavyo vilikusukuma ukaweza kumpongeza Harmonize siku hiyo?
Amefanya vizuri Harmonize. He's a good artist. Yeah, tuongee ukweli. He's a good artist ambaye ni chimbuko na ni brand ya iliyotengenezwa na Wasafi. Kwa hiyo kumuona ana ile persistence wanasema kwa njia yake pia it's a good thing. Kufanya event, kualika watu, kumwalika mama, it was a good thing for real. So nimempongeza. Angeharibu ningemwambia. Ningemwambia hapo umeharibu bro. Lakini he was amazing. Hongera sana kwake. Na nampenda girlfriend wake Poshi. I love that lady man. I love that girl a lot way back toka yuko anaanza kutokea msichana na shape anasoma IFM. Nakumbuka nilimuita kwenye Ala za Roho nikafanya naye. Hana matatizo na mtu, dada wa watu. She is pretty. So yeah.
Niliona pia umezungumza na matatizo lakini alijibishana na juzi na Zuchu.
Oh.
Mtandaoni paka akasema sasa yuko anamtaka bosi na nini.
Ah.
Ile vipi ile?
Jamaa.